Sasa wanalaumu wabunge wa mrengo wa upinzani, hasa chama cha ODM, kutokana na masaibu ambayo Rigathi Gachagua anaendelea kupitia. Hata hivyo, wanasisitiza kwamba kuna haja ya Rigathi kufanya maridhiano na Rais William Ruto kuzika tofauti zilizopo.
Mchakato wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua ukiwa tayari umeanza katika bunge la kitaifa, hisia mseto zimeanza kutolewa na wandani wa Gachagua. Wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Maragua Meru wa Maua wanasisitiza kwamba Gachagua anawindwa kisiasa na wala sio kutokana na yale ambayo yamewasilishwa katika bunge la kitaifa.
You can see it is totally witch hunt. I know many of those who have bought aircraft and other big things, and yet there is nobody who is coming out to pronounce this. If the deputy president is to be hanged through the impeachment motion, just because of calling unity for Mount Kenya, because there are always those who fear when Mount Kenya comes together.
The party that we have co-opted into government, that the people of Kenya, if ODM members vote to impeach His Excellency Rigathi Gachagua, then ODM led by Raila Amolo Odinga will never ever convince anybody that they were not brought into government for the single purpose of kicking out Rigathi Gachagua.
Swala jingine tata hapa ni kuhusu umoja wa eneo la Mlima Kenya ambao wandani wa Gachagua wanasema huenda rais anahusika katika mchakato huu ili kuleta mgawanyiko eneo hilo. Viongozi hao kutoka eneo la kaunti ya Murang'a wanasisitiza kwamba kung'atuliwa kwa naibu rais ni mzozo uliopo katika chama cha UDA na unafaa kutatuliwa kupitia kamati ya kutoa adhabu badala ya kuwasilishwa katika bunge la kitaifa.
It is on that basis that we are the proponents of the impeachment motion to first exhaust the party dispute resolution mechanism before bringing this motion to the House, which they have. The Bill of Rights, Chapter 4 of our Constitution 2010, stipulates that as a rule of natural justice, no one shall be condemned unheard. Everybody has a right to face his accusers and be accorded an opportunity to ventilate the accusations leveled against them and put a spirited defense.
Hata hivyo, wandani wa Gachagua walishutumu bunge kwa kukosa kuhusisha umma kuhusu hoja ya kumbandua Gachagua mamlakani. Hoja ya kumbandua Gachagua iliyowasilishwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse inamshutumu Gachagua kwa masuala 10 na ukiwemo ukiukaji wa katiba, ufisadi na uchochezi. Mutuse aliwasilisha na kusoma bungeni majina ya wabunge 291 wanaounga hoja hiyo. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Asante sana Paul.